Hello.
Tena.
Usiku wa deni haukawii kukucha. Tayari kumekucha na muda unakaribia. Tumebakisha muda mchache sana kuelekea kutazama mchezo wa hatua ya makundi Young African dhidi ya US Monastir kule nchini Tunisia. Mchezo wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi wa kwanza kwa kundi la Yanga unapigwa leo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hapa ni Jangwani. Tayari screen limeshafungwa na wadau wameanza kujitokeza.
Mwambie aoneshe kabisa.
Kwa hiyo tuonyeshe screen kule.
Muoneshe. Kule, oneshe screen kule.
Linanyanyuka taratibu.
Muona mwamba ule unavyopanda ule. Ah, mwamba mara mwisho umeona wapi? Kwa mkweli.
Mara ya kwanza nimeona hapa.
Mara ya kwanza. Mimi kuna nyakati niliwahi kwenda Brazil kwenye kombe la dunia ile. Ilikuwa wale ambao tulikosa tiketi ya kuingia viwanjani ndio tulikuwa tunaangalia kwenye maskrini kama hivi.
Nje ya uwanja.
Urusi kule pia nilikwenda World Cup pia tiketi zikawa zimeisha. Ndio tulikuwa tunaona mambo kama haya kwenye mechi kubwa, kwenye matukio makubwa tunaweza kuona maskrini makubwa kama haya.
Mimi wakati naona lile tangazo la big screen nikajua ni screen za kawaida mnafunga.
Wewe ukajua TV ya kawaida.
Sikutegemea kama nitaona gari kama hili.
Ah, ndo mambo ya haya shekhe haya. Ukisikia haya, unajua haya ni kwenda juu.
Okay.
Kwa hiyo this is high.
Okay.
Ehe, umeona mambo hayo. Kwa hiyo ni tunasubiri ifike saa 1 tuangalie mechi, tuenjoy mechi. Ni matumaini yangu ya kwamba wanayanga watafurahi, kila mtu atafurahi. Tunaheshimu mpira, una matokeo yoyote. Uzuri sisi huwa tunakwenda kutafuta matokeo uwanjani. Huwa tutumiagi njia za panya kutafuta matokeo. Kwa hiyo Monastir tunamheshimu na naamini vile vile na wenyewe wanatuheshimu kwa sababu mara mwisho tumecheza kule tuliwavuruga kidogo Club Africain. Kwa hiyo bila shaka na wenyewe wanajua ukubwa wa klabu ya Yanga. Kwa tusubiri tuone itatokea kitu gani.
Sawa, Priva, maandalizi yamekuwa makubwa. Sikutegemea kuona hichi ambacho nakiona hapa. Kwanza nitoe pongezi. Swali ni hili hapa Priva. Wazo hili lilitoka wapi mpaka kuwekea wananchi screen hii na watu waweze kuona hapa makao makuu ya club?
Wazo hili limetokana na uongozi kiujumla, umekaa umefikiria namna gani ya kuweza kuwa karibu na wanachama na mashabiki na wapenzi wake. Unajua katika moja ya vitu ambavyo, unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Nakusikiliza.
Mfumo huu wa mabadiliko ni mfumo ambao uligharamikiwa na Gharib Said Mohamed, GSM. Nafikiri kama bilioni 2, 3 sio au 4 huko, huo mfumo wa mabadiliko wa klabu.
Mfumo wa mabadiliko tu.
Miongoni mwa vipengele muhimu katika mfumo wa mabadiliko wa klabu ya Yanga ni pamoja na fan engagement. Kwa miaka mingi vilabu hivi vilikuwa na mashabiki wake, lakini havikuwa na mfumo mzuri sana ambao ulikuwa unaweza kuwa connect moja kwa moja. Yaani mashabiki wapo na timu lakini hakukuwa na mfumo rasmi. Kwa hiyo unaweza kusema ni kama unajua nyie vijana siku hizi hamuoi mnaishi na hamuoi mnaishi ndio hamuoi mnaishi na binti za watu nyumbani kwenu.
Sisi vijana. Sisi vijana.
Nasema mmeoa. Kwa hiyo inawezekana wakati ule mfumo huu wa mashabiki na klabu haukuwa professional zaidi.
Okay.
Kwa tukaona tuboreshe. Walikuwepo, walikuwa wanaitumikia klabu, walikuwa committed, walikuwa loyal kwa klabu, lakini hatutengenezaga mfumo maalum. Kwa hiyo mfumo wa mabadiliko ukaja na fan engagement. Fan engagement tukawaza namna gani ya kuwa karibu. Kadi za wanachama. Kadi za wanachama lazima tuende kwenye life experience. Life experience kwa sasa ni nini? Ni data.
Kuelewa.
Data nini? Lazima tuna teknolojia. Teknolojia gani? Digital. Tukasema mwanachama huyu tumuunganishe kidigitali. How? Tukaleta kadi za kidigitali. Okay, apart from that, timu iko Tunisia, tufanye nini mwanachama wetu? Angalia tu kwenye TV, tukaona kuna sababu za kuwa na public viewing ambayo wanachama wetu watakuja, watakutana, watafurahi, tutaangalia mechi. Tukikosa matokeo mazuri tutafarijiana, tutakuwa pamoja. Hapa watakuja shabiki, atakutana na shabiki mwingine, tutatengeneza bond. Kwa hiyo tunatengeneza ukaribu kati ya sisi na mashabiki wetu.
Sawa sawa. Sawa, Priva, matarajio ama matumaini ya wanayanga usiku wa leo ni kwamba alama tatu zinakwenda kuchukuliwa pale Tunisia. Nataka kusikia kutoka kwako pia. Tuna matumaini ya kuondoka na alama tatu Tunisia?
Unajua sisi huwa tunashindana eh? Yeah. Hatumzibi mtu macho alafu tumwambie tupigane. Sisi tunashindana.
Anayemziba mtu macho anamwambia tupigane nani?
Hakuna watu huwa wanaonea, waonevu, wanaweza kutumia mbinu mbalimbali ili waweze kupata matokeo. Sio unajua mpira bana ni ushindani. Kwa katika kushindana kila mtu anatumia mbinu anazozijua yeye. Lakini sisi tunakwenda kushindana uwanjani.
Ndio timu ambayo nimewahi kufanya nayo kazi, najua wanashindana uwanjani. Tunapambana uwanjani. Hatukondi kuchoma viwanja vya watu moto, si unatishia watu na moto unachoma katikati ya uwanja, watu wanapata taharuki. Lakini kumbe ndo umewakasirisha, unakula zako si tatu si nne. Tunakwenda kushindana, tuna kikosi imara, tuna wachezaji bora, tuna mwalimu mwenye uwezo wa hali ya juu, tuna viongozi imara, tumejiandaa vya kutosha. Ninachokiamini timu bora itakwenda kupata matokeo mazuri. Kama haitokuwa bahati yetu, that's a part of football. Ni mpira huko hivyo, sio lazima ushinde kila siku.
Sawa. Priva, kuna kitu nataka unieleweshe. Albert, tupe picha pale nyuma, kuna viti vyeusi ambavyo vimewekwa mbele. Kuna uzio kwa ajili ya watu kukaa kule. Hapa kwenye viti vyeusi wanakaa kina nani?
Unajua sisi tuna mtaalam wa masuala ya mavazi, Bwana Sheria Ngowi.
Ndio.
Unajua kuna ambao wanatengeneza nguo na wanatengeneza jezi.
Okay.
Ehe, sisi tunatengeneza jezi.
Nakuelewa.
Sasa unajua ukiwa na wabunifu inabidi na wewe pia uwe mbunifu. Leo moja kati ya ubunifu ambao tumeweka ni kualika baadhi ya wadau wetu.
Oh,
Ndio maana umeona vile viti pale viko pale ni kwa ajili ya wadau wetu ambao tumewaalika. Lakini tumegundua rangi nyeusi pia ina maana kubwa sana kwetu. Umeona bwana? Rangi nyeusi na maana kubwa kwetu, tukaona pia vile vitu tunaona vina rangi nyeusi vile. Ehe. Njoo basi uje uongee na watu hapa. Wewe Kimosa, njoo usalimie watu. Kimosa unaogopa nini? Umeona bana? Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna watu ambao watakuja. Kwa hiyo tumetengea sehemu maalum. Hawa waliokaa pembeni sio kwamba tumewatenga. Hapana, ndio kawaida katika maisha huwa kuna kundi la watu lazima utanamna unaweza kulihandle.
nakuelewa Priva.
Umeelewa? Ndio maana kuna VVIP uwanjani, kuna VIP A, VIP C, VIP D na mzunguko. Kwa leo kuna wadau wetu ambao ni stakeholders, wadhamini wetu, wafadhili wetu watakuja hapa, viongozi wa kiserikali, viongozi hata wa kidini kama watakuwepo pia watakuja hapa kwa ajili ya kuomba dua. Sisi dua hatuombi ili tushinde, tunaomba dua kwa ajili ya afya njema, amani, utulivu, mazingira yawe salama, wachezaji wetu waamke na heri. Kwa hiyo unawezekana kuna watu wana kijicho jana, kuna watu wametia aibu, huwezi kujua leo wanataka kutufanyia ubaya gani.
Okay.
Kwa lazima pia tulete viongozi wa dini kwa ajili ya kuomba ibada na kadhalika. Lakini tufurahi leo, ni siku ya kufurahi.
Miongoni mwa wadau ambao wamekuja hata ni sisi.
Wewe hujafurahi?
Nimefurahi.
Sawa.
Lakini niuze nimefurahi na nini?
Umefurahi na nini?
Nimefurahi na afya njema.
Na hii afya ili iwe njema pia lazima mazingira mazuri duniani yawepo.
Kabisa.
Miongoni mwa mazingira mazuri, Yanga inatengeneza mazingira mazuri. Hivi unajua Tanzania ina amani na furaha kwa sababu ya Yanga. Kwa zile mechi 49 Tanzania ilikuwa na amani, ilikuwa na amani, ilikuwa na furaha, watu walikuwa na furaha.
Hiyo hoja shekhe.
Yeah.
Sawa. Miongoni mwa wadau ambao wamekuja ni sisi na pia sisi pia tunaomba mwaliko kukaa pale.
Nani, karibuni, karibuni. Nyinyi ni wadau wetu, mmekuwa mkitusaidia. Unajua Baraka Mpenja?
Yes, Mpenja tu.
Baraka Mpenja amekuwa ni mmoja kati ya wadau wetu wakubwa. Sio nashabikia timu gani, I'm happy, lakini amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Na nyie pia mmekuwa mkifanya kazi nzuri. Tumepokuja bwana mdogo Alwatan anafanya kazi kubwa. Naamini mimi siamini kama Baraka anaweza akaajiri goigoi. Kwa hiyo naamini hata wale ambao wako tutafikiria fikiria, tukiona kuna sehemu pia tunaweza tukachukua mwingine hapo, labda ni Latifa, ni wewe, tunaweza tukachomoa yote yote tukamleta, lakini amtaondoka tu.
Sasa hivi hatuondoki.
Hii ni Yanga bwana. Wewe unairingiaje Yanga wewe? Nani kakudanganya unaweza kairingia Yanga? Wewe sehemu gani nyingine unaweza kwenda kufanya kazi yenye raha na furaha kama Yanga? Wewe umemwona sasa hivi Alwatan kanenepa.
Anapata mwili.
Alwatan ni watu walikuwa wanajua ni mweusi shehe. Wewe mwenyewe sio mweusi.
Mimi mweusi bana.
Hapana, hapana. Njoo Yanga shehe uijue rangi yako.
Sawa, Priva nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana mwana.
Asante. Huyo ni Priva Dinyo. Tumezungumza hapa mengi kuhusiana na maandalizi ambayo yanafanyika hapa Jangwani. Kubwa ilikuwa ama kubwa ni muda mchache unaokuja ni kushuhudia mchezo hapa wa kombe la shirikisho Afrika, Yanga dhidi ya US Monastir ambao utapigwa majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tumebakisha muda mchache tu kuelekea mchezo huu. Kwa heri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.